Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khair. Swala langu ilikuwa ni kuhusu maneno nimeshawahi kusikia hivyo, nilikuwa nahitaji kuwa ikiwa si kweli, of course nafikiri itakuwa si kweli, lakini vipi mtu anaweza akamjibu mtu kama huyo ambaye anakuja na hizo shubuhati kwa sala ya jamaa? Hakuna sala ya jamaa kwenye daru kufr, yani kama nchi zetu hizo kuwa ili sala iwe ya jamaa ni mpaka kwenye Darul Islam. Sasa hapo sijui mtu kama huyo mwenye hizo shubuhati mtu anaweza akamjibu aje, kwa dalili zipi? Jazakallahu khair.
Ustazi, nikuulize kidogo, wewe upo Burundi eh?
Kwa sasa sipo Burundi, lakini nyumbani Burundi na waga niko Burundi.
Na hizo habari bila shaka zimetoka Burundi.
Yeah, mimi si mkazi wa Burundi, si ndio maana nasema hivyo. Nauliza kwa sababu nimesikia huko.
Allah amuongoze kwanza aliyasema hayo maneno,
Allahumma amin.
na wala hatustaajabishwi na maneno yake, kwa sababu ni miongoni mwa wale watu wenye fikra fikra za majihadi jihadi. Sawa. Kwa hiyo maneno yake yeye sisi hatushangazi kusema kwamba kwenye Darul Kufru sala ya jamaa inakuwa sio wajibu.
Naam.
Sikitiko, huyo aliyesema hayo maneno ni imamu wa msikiti. Sawa,
Aha.
ni imamu wa msikiti. Sasa suala linakuja,
Kiukweli mimi hayo maneno na muda mrefu, hata miaka mingapi nimeyasikia, lakini sijasikia kutoka kwa imam, nilisikia kutoka kwa maamuma tu hivyo.
sawa, mi niko nakwambia, ndio mi sasa nakwambia kwa imamu wao, maana ni mtu namfahamu, ni mtu wangu, namfahamu vizuri.
Tayeb.
Ni imamu wa Buterere, sawa. Kwa yeye ni imamu wa msikiti, kisha anaambia maamuma zake au wanafunzi wake vitu kama hivyo, na yeye mwenyewe yuko kwenye Darul Kufru.
Simfahamu.
Kwa hiyo ili kuwasalisha watu jamaa, vipi, yuko anapoteza muda au?
Kwa upande wangu kwa kweli sijui wala sijawahi kusikia. Mimi nimeyasikia kwa maamuma tu Muislamu kawaida, basi nikawa nikasema haya mambo mimi nitayauliza ili nipate namna ya kumjibu au ni shubuhati kama
Hayo hayo ni masala ambayo imamu ameakwenda tu kuyazungumza pasina kuwa na dalili, kwa sababu popote pale ambapo adhana inapotoka inawajibika Waislamu kwenda kusali jamaa msikitini. Na huyo ambaye anayesema eti Darul Kufru, nenda umuulize Darul Kufru maana yake nini, usikie majibu yenye atakupatia. Atakupatia majibu yasiyowezekana. Hivi Burundi Waislamu adhana inatoka kwenye microphone tena inasikika, si ndio hivyo?
Naam, tayeb.
Wanazuoni wanazungumzia aje kuhusikana na nchi ambayo sheria za Uislamu ziko dhahiri, adhana inatoka inasikika, Ijumaa watu wanasali dhahiri, sala za laidi watu wanahudhuria hadharani, barabarani, kila kitu, bado tu ngaliki unaleta vikwazo vingine. Kwa hiyo anataka tuiseme kwamba ni daru ya Kiislamu mpaka patakapokuwa presida wa Kiislamu. Kwani Burundi kanuni inayoongoza pale ni kanuni ya kikafiri au ni mambo tu ya kisiasa? Sijui kama tuko tunaelewana.
Naam, nakufuata kabisa.
Bimaana sheria ambazo zilipangwa na mapadri ndizo ambazo zinatembea katika nchi ya Burundi? Jibu ni hapana, bila shaka.
Naam.
Sasa huyo imamu atuambie darul kufru maana yake nini? Ndio maana tumesema Allah tuwafikishe, kama muda utaturuhusu, siku za mbele tutaweka darsa la kitabu ambacho kinakuja kuzungumzia, yani kitabu kinaitwa Shubhatu Tanzim, shubha za watu ambao wanadai kuandaa ad-daulatul islamia, daula ya Kiislamu, wale watu wa fikra fikra za jihadi, na ndio watu wenye fikra potofu kama hizo za kuleta shubha kwa watu kwamba sala ya jamaa kwenye darul kufru haijuzu. Haya ni maneno yake yeye, wala hayana dalili yoyote ndani ya kitabu na Sunna.
Kidogo nimefika nasikia ile swali niko najiandaa kutoka, nikasema narudi kidogo. Mmenipa samahani kidogo.
Karibu Ustaz.
Allah, subhanallah, mmenifungua kitu. Nilikuwa sijui kama ile jambo hivi nyumbani lipo na wanaharakati wanaendelea, maana najua kama wamekuwa wamekwisha, lakini kusikia kama wanaharakati wanaendelea na habari zao na hilo swali bidhat, nilikuwa si tasawar kama linaweza likatokea nyumbani. Limetokea sasa. Ni kuwatahadharisha vijana na umma hasa. Aba Azizi, unapotaka unapoaidia nafsi yako kufanya jambo hilo la kuwatahadharisha na kubainisha upotovu wa hao vijana na hao wanaharakati, kipindi kikubwa walikuwa walififia. Ni vizuri sana kuwatahadharisha kujizolea kwenye mitandao ya kijamii kila wanachokiona. Wako mashekhe au tuseme maduati kwenye mitandao ya kijamii ambao mtu ukishaona tu ni Mwarabu yuko na ndevu basi unajua ni shekhe. Habari na fikra zote ambazo zinakunogea unazoa. Mtu unajikutana huko unaenda kwenye mienendo mibaya kweli. Mimi kuna baadhi ya maduati kwenye mitandao ya kijamii nimewaona wanakariri hilo jambo, lakini ukitazama fikra zao ni fikra za kimakhawarij, japokuwa hatujaweka kwenye makhawarij kama jinsi alivyowazania vizuri Sheikh Al-Fauzani akasema mimi siwaiti ni makhawarij, lakini nasema wako kwenye fikra za kimakhawarij. Na hilo jambo bidhat, kuacha kusali Ijumaa na kusali jamaa kwenye darul kufr ni mambo yanajulikana zamani kwa makhawarij, ni mambo yanajulikana zamani kwa makhawarij. Kwenye Tahdhibul Kamal, Imamu al-Mizzi alimtarjuma mmoja katika vichwa vya makhawariji zamani kwenye mujallad wa 3 karatasi ya 109, naye si mwingine ni Ismaili ibn Sami', Ismail ibn Sami' al-Buhaisi, annahu kana yara ra'ya al-khawarij, alikuwa yeye ana rai ya makhawarij. Waqala Abu Nuaim, Abu Nuaim anasema jaru almasjid 40 sana lam yura fi jum'atin wala jamaa, alikuwa ni jirani yetu msikitini miaka 40, hatukuwahi kumuona Ijumaa wala jamaa. Mahalu shahid annahu kana yara ra'ya al-khawarij, alikuwa naona rai ya makhawarij. Kwa hiyo hakuna kundi linajulikana zamani lilikuwa linaona kwamba haifai kusali jamaa na Ijumaa ikiwa kwenye nchi ya makafiri. Hakuna alim wala kundi isipokuwa kundi la makhawarij. Hatujui kundi lingine isipokuwa kundi la makhawarij. Kwa mtu akifanya hivyo anakuwa kuna rai za kimakhawarij kama jinsi alivyoandika al-Imam al-Mizzi. Na wako ulama wa leo, afwan nakosea, pako maduati wa leo wako na hiyo rai. Mmoja katika watu wa leo anaitwa Ashmawi. Huyu ni mmoja katika watu wa Masri ambao walikuwa na zile harakati za Ikhwan al-Muslimin, zile harakati za kuangusha dola ya kikafiri, dola ya Kiislamu wanaita ni ya kikafiri. Tasawwar, ona maajabu, huyu jamaa khariji asali kwenye jamaa wapi? Maka na Madina. Yani Maka na Madina ni darul kufr, hasali jamaa wala Ijumaa. Nyumbani sasa. Huyu Ashmawi anasema la annahu lamma jaa waqta salati aljumaa faqultu li Sayyid Qutb da'na nuqim wa nusalli, wa kanat almufaja'a an alimtu li awwal marra annahu la yusalli aljumaa. Sayyid Qutb ni mmoja katika watu ambao walipembelea mambo ya kupindua uongozi Masri kwa leo. Alikufa siku miaka inayoisha, na yeye ndo ambao mashababu wa leo ambao wanatangaza jihadi ni wafuasi wake. Hao unaona hata jihadi waliuliwa, wanafanya ugaidi, wengi walichukua sumu kwenye vitabu vyake.
Hatumwiti kama ni khariji au ni mubtadi'un dalun zaigh, hatusemi hivyo moja kwa moja, lakini tunatahadharisha na baadhi ya vitendo ambavyo vimefanyika kwake, watu wanavichukua kwake. Huyu Ashmawi alikuwa ni mwanafunzi wake, nadhani mpaka hivi angaliki hai, ni katika maduati, kuingia kwenye YouTube utawapata. Anasema tulipokuwa jela wametufunga Masri, nikamwambia tusali. Mara ya kwanza nimeshtuka, nikaja kugundua kumbe alikuwa asali Ijumaa. Waqala innahu yara anna salata aljum'a tasqutu idha saqatat alkhilafa wa annahu la jum'ata illa bi khilafa. Akanambia kwamba yeye anaona kwamba sala ya Ijumaa haikubaliki ikiwa kama hakuna khalifa wa Islamu mmoja dunia nzima, na hakuna Ijumaa bila khalifa. Kayasema hayo kwenye kitabu chake maarufu, kipo hata kwenye mitandao ya kijamii, At-Tarikhu Sirri, safha karatasi ya 112. Kwa hiyo ukisikia mtu anatoa hiyo hoja, mwambie hizo ni hoja za kimakhawarij. Mwambie tu akupe imamu mmoja anaona hiyo rai, mwambie hautapata isipokuwa kwenye tarjuma za makhawarij. Kwa hiyo ni rai za kimakhawarij. Kama atakubali yuko miongoni mwao sawa, wa illa ajikwamue kwenye rai hiyo. Na Aba Aziz amesema jambo lizuri la kuhusu dola ya Kiislamu ni ipi, na hili nalo ni jambo ambalo wanastahili kuikaliwa. Maana mimi niko na mmoja wao panaweza kanukuu maneno yake, lakini wakati hauniruhusu. Yeye anakuambia Maka na Madina ni daulatul kufr. Maka na Madina ni nchi za makafiri. Maka na Madina ni sehemu za makafiri. Dalili, Maka na Madina ni daulatul kufr, ni nchi ya kikafiri. Dalili kwa wapi? Sikia dalili yake. Kwa sababu pako banki za riba. Pako banki za riba Maka zinafanya zahma kwenye Masjid al-Haram, basi na Maka na yenyewe si kwa Waislamu, ni makafiri. Kwa hiyo tufanyaje? Tukimbilie wapi? Afghanistani. Tufikimbilie Afghanistan. Ajibu wa gharib. Wa min al-ajaib wal ajaib jamma. Maajabu ni makubwa leo. Ibn Uthaymeen rahimahullah iko na istinbat daqiq jiddan. Iko na fahamu nzuri sana kwenye kauli ya Allah tabaraka taala pale kwenye suratu Adh-Dhariyat, fama wajadna fiha ghaira baitin min almuslimin, hatukukuta kwa watu wa Lut kinyume na nyumba ya Waislamu. Yani nyumba ya Lut ilikuwa ni nyumba ya Waislamu. Ibn Uthaymeen anasema ukichunguza nyumba ya Lut alikuwepo Muislamu yeye na mabinti zake wawili, lakini mke wake alikuwa ni kafiri, ikaitwa ni nyumba ya Waislamu kwa wingi wa Waislamu. Kwa hiyo Waislamu wakiwa wengi, ile daula inakuwa ni ya Kiislamu, hata kama pakiwa pako mukhalafati wa kisheria inakuwa ni dola ya Kiislamu. Maka na Madina huwezi kuita kama ni dola ya kikafiri, pako Waislamu wengi, misikiti mingi, unaita dola ya kikafiri pakipatikana mukhalafati mdogo. Na hii inalazimisha raia makhawariji kukufurisha Uislamu, kukufurisha nchi, sio maajabu, wala kukufurisha Uislamu. Wewe Muislamu ukifanya kosa ushakuwa kafiri. Tena uko na tauhidi, uko na shahada yote kwao hayana manufaa, ushakuwa kafiri tayari, uko kafiri. Sasa nchi inakuwa sio maajabu. Wallahu aalam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Samahani basi kuingia katikati, ni faida nimependa niitoe tu.
Tumeshukuru kwa faida zako, bali tumestafidi mengi Sheikhana.